Akaumba mwezi kwa ajili ya usiku, kwa ajili ya kutoa nuru na mwangaza usiku, na akajalia jua ni kwa ajili ya kutoa mwangaza mchana, ili watu waweze kuzunguka kushoto na kulia kwa ajili ya kujitafutia nini? Riziki. Jua lina mionzi mikali mno. Mionzi hii hupelekea kuathiri tabaka la ngozi ya mwanadamu, ambayo hasa ni zile sehemu ambazo kisheria zinatakiwa ziwe wazi, hata kama utavaa mavazi yako. Na tulizungumza kwamba uchi wa mwanaume unaanzia wapi? Kwenye kitovu mpaka wapi? Mpaka magotini. Na uchi wa mwanamke unaanzia wapi? Ni kiwiliwili chote isipokuwa nini? Uso wake pamoja na nini? Vitanga hivi viwili vya mikono pamoja na nini? Na nyayo mbili. Tunaelewana vizuri? Sasa hii mionzi huathiri zaidi yale maeneo ambayo yako wazi katika tabaka la ngozi ya mwanadamu, ambayo ngozi hiyo, mionzi hiyo husababisha au huzalisha kitu kinachoitwa sumu wakati kimefika wapi? Katika ngozi ya mwanadamu. Tumefahamiana vizuri? Ile sumu hupelekea kudhuru tabaka lako la ngozi la juu, ikiwa kama utajishika bila kufanyaje? Bila kujisafisha. Lakini sumu hiyo hiyo huzalisha bakteria, ambao bakteria wale unaweza ukawala wakaingia wapi? Tumboni na kusababisha maradhi mengine. Lakini hiyo mionzi ya jua hupelekea zaidi au huathiri zaidi tabaka la ngozi ya binadamu ambalo lina, baada ya tabaka hili kuna tabaka la nini? La mafuta, ambalo hili hapa linakinga ile tabaka la mafuta isije ikafanyaje, likaathirika kutokana na mionzi ya nini? Ya jua, ambayo huzalisha sasa sumu inayopelekea kupata maradhi ya saratani ya ngozi. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikma ya kutufaradhishia sisi tutawadhe, maana yake kwanza ni kufanyaje? Ni kuondoa zile bakteria zinazotokana na nini? Na mionzi ya jua. Kwa hiyo wakati kabla ya kushika kiungo kingine, kwanza unaanza kutawadha nini? Mikono, kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake uanze kusafisha hapa, kwa sababu hapa ndipo kunakobeba bakteria nyingi. Ndio maana ukienda leo hospitali una maradhi ya ngozi, wanakwambia usitumie kiganja chako kufanyaje? Kujikwaruza kwaruza wapi? Kujikwaruza usoni. Kwa hiyo wakati unatawadha unakwenda kufanyaje? Unakwenda kuondoa na kusafisha wale bakteria ambao wanapelekea kufanyaje? Kuleta hayo maradhi. Tumefahamiana vizuri? Lakini wakati unajitoharisha katika uso, maana yake ni kwamba uso uko wazi, aidha unaathirika zaidi kutokana na mionzi, lakini unaathirika zaidi kutokana na vumbi. Mara nyingi upepo ndio ambao unauhamisha nini? Unauhamisha vumbi au bakteria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wakati unatawadha usoni, unakuwa unajisafisha wale bakteria ili wasiende kudhuru nini? Kudhuru ngozi yako ya mwili, ya uso wako. Tumefahamiana vizuri? Lakini unapoweka maji mdomoni, maana yake unakuja kutafsiri sasa kwamba ulimi huu wa mwanadamu, kwa wale waliosoma sekula, una bakteria zaidi ya 6,000.
Kuna bakteria zaidi ya 6,000 ambao hawa husababisha maradhi katika mwili wa nani? Kwa mwanadamu. Elimu ya sasa imekuja kuyathibitisha hayo. Ndio maana sasa inapatikana tafsiri halisi ya ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu. Laiti kama sikuogopa kwamba umma wangu akaona dini hii na uzito, basi ningewaamrisha kuswaki kadri wanavyofanyaje, wanavyokwenda. Kwa hiyo kwa siku ukitawa